Waheshimiwa wabunge, nimeombwa miongozo miwili na kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76 wakitaka kujua jambo hilo kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Amesimama Mheshimiwa Venant Daudi Protas akieleza kuhusu uchangiaji kwa mujibu wa kanuni zetu na kwamba umeibuka mtindo ambao pengine mtu anatafuta kuchangia kwa namna ambayo anahisi anaweza kusikika vizuri zaidi. Na ametoa mfano wa mbunge anapochangia alafu anatoka pale kwenye kiti chake anaenda kupiga magoti, kwa sababu lile limetokea leo na asingeweza kutaja pengine matukio mengine yaliyotokea wakati mwingine. Lakini sasa kwa kuwa ameomba mwongozo, niseme hilo jambo haliruhusiwi. Hairuhusiwi kupiga magoti ukiwa unachangia au ukiwa unafanya kitu chochote humu ndani. Labda wale wanaopiga magoti kwa maana ya yule anayezungumza naye anaona itakuwa sio heshima na kitu kama hicho, au kama sio heshima basi anataka awe analingana naye kwa sababu amekaa. Lakini kwa maana ya uchangiaji, uchangiaji unasimama mahali pako, unawasha kisemeo, sema hoja zako zitasikika bila kufanya kituko chochote kingine. Kwa hivyo kwa sababu hili limeombwa kwa leo, niseme hairuhusiwi. Na vivyo hivyo hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na kwa muktadha huo huo asije mwingine akafanya jambo ambalo linaashiria kwamba anachangia kwa namna ambayo nimeshatoa hapa maelekezo. Sasa huyo atakuwa anataka tuchukue hatua zingine na tutafanya hivyo kwa sababu tumejiwekea hizi kanuni kwa sababu jumba hili ni rasmi sana. Kwa hiyo kwa urasmi ule lazima na sisi wabunge tuwe rasmi. Ndio maana tunaitwa waheshimiwa wabunge. Kwa hivyo na sisi lazima. Sasa kuna jambo lingine hapa nakumbushwa kwamba nakulia je? Waheshimiwa wabunge, sasa kuhusu kulia, kulia ni hisia. Kulia ni hisia. Labda kama mtu amefanya cha ziada katika huko kulia kwake akaamua sijui kufanya kitu cha tofauti, hapo tutachukua hatua. Lakini kulia ni hisia, ni tofauti na haya mengine ambayo yanaashiria kufanya jambo la ziada. Kwa hiyo kimsingi hayo mambo humu ndani ni marufuku. Sawa, sasa amesimama pia Mheshimiwa Jerry Silaa akiomba mwongozo kuhusu jambo ambalo limetokea wakati tukiwa kwenye kamati ya matumizi, na anasema namna ya kupata nafasi ya kuzungumza, kwa sababu kanuni ya 67 inaeleza namna ya kupata nafasi ni kuandika ama kusimama mahali pako alafu upewe nafasi. Sasa utaratibu ulivyo, waheshimiwa wabunge, utaratibu ulivyo ni kwamba nikikuona si lazima nikupe nafasi. Hilo tuelewane vizuri. Kwa hivyo unavyoambiwa na kanuni kwamba namna ya kupata nafasi sio kwamba ukifanya hicho basi lazima kiti kikupe nafasi. Sio lazima. Hilo ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili, kwa sababu tunaendelea kujifunza. Katika ngazi hii ya kamati ya matumizi, ukiwa na hoja kwenye eneo fulani lazima usimame, na ukishasimama unaona bunge hili tuko 393. Naweza kuwa wakati huo nimetazama upande huu. Sasa ukifikiri mimi nina macho labda 8 hivi naona pande zote, haiwezekani. Naweza tu kuona upande mmoja na siwezi kuona upande mwingine. Kwa hiyo pamoja na kwamba ukisimama si lazima nikupe nafasi, lakini ashiria kwamba kuna mtu upande huu. Na ndio maana yule nilipomwona nilimpa nafasi ya kuzungumza. Sasa kwa sababu tunaendelea kujifunza, kanuni ya 5. Kanuni ya 5 fasili ya 4. Mbunge yeyote ambaye hataridhika na uamuzi wa spika anaweza ndani ya siku moja tangu uamuzi unaolalamikiwa kutolewa kuwasilisha kwa maandishi malalamiko na sababu za kutoridhika kwake kwa katibu wa bunge ambaye atawasilisha malalamiko hayo kwa spika. Kama ni spika anayelalamikiwa basi atawasilishwa. Yakishapelekwa kwa katibu, utaratibu unajulikana, atakayesimamia atakuwa ni naibu spika. Kwa nini tunayo hii kanuni hapa? Ni kwa sababu haiyumkiniki kwamba mbunge ataanza kubishana na spika.
Hasa kuhusu maamuzi ambayo spika ameyachukua tena humu ndani. Kwa hiyo akishayachukua, heshima ile lazima iendelee kuwepo ili jengo letu liendelee kuelekea mahali ambapo litafanya maamuzi na litaendelea kufanya kazi, kwa sababu bila hivyo maana yake sasa mbunge atasema, Mheshimiwa Spika, nilikuomba swali la nyongeza, sijui pale umenifanya nini. Hairuhusiwi kubishana na kiti, na ndio maana wabunge mkiambiwa kaa chini unakaa. Kama hukuridhika kuambiwa kaa chini, unapeleka malalamiko kupitia nini? Kanuni namba 5. Lakini hausimami kumwambia hivi, kwani umeniambia nikae chini? Huwezi kuhoji maamuzi ya kiti kikiwa kiko hapa. Nadhani hilo tumeelewana waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo ni muhimu sana, na hii kanuni imewekwa kwa ajili ya kulinda hiyo heshima ya kiti hapa. Kwa hiyo kiti lazima kiheshimiwe. Maamuzi kama ukubaliani nayo unaenda na ile njia, hausimami tena kuhoji hapa kikiwa kimetoa maamuzi. Hilo nadhani limeeleweka.